Najua ziko aina nyingi za maafa, lakini maafa ambayo tumekuwa kila mara nyingi tukiweza kuyatabiri huwa ni maafa yanayotokana na mvua. Mengine huwa yanakuja bila kutarajia, kwa hiyo yanapotokea tunakabiliana jinsi yanavyokuja. Lakini ya mvua, wenzetu wa TMA huwa ni msaada mkubwa, wanatuambia projection kwa mwaka huu tunategemea kuwa na mvua nyingi, kwa hiyo jiandaeni na hivi na hivi. Mwaka huu hatuna mvua nyingi, kwa hiyo hivi na hivi, kwa hiyo wanatusaidia. Lakini kikubwa zaidi tunafahamu pia mkoa wa Dodoma huwa ni maeneo ambayo tunapata na sisi maafa mengi, hasa hayo yatokanayo na mvua. Karibu kila mwaka huwa kuna mahali kunaathirika, kuanzia mjini na maeneo mengine. Japokuwa nipongeze sana taasisi mbalimbali kwa mwaka huu uliopita wa fedha mpaka sasa kumekuwa na juhudi za makusudi za kurekebisha maeneo mengi ambayo yamekuwa na utamaduni wa kutuletea maafa kila mwaka kwa kujirudia rudia. Na nimeona kuwa wengi mlitenga budget na mmechukua hatua za marekebisho. Kwa hiyo inawezekana maeneo ambayo tunatarajia maafa au tunaweza tukayaona kwa sasa yakawa yamepungua kulinganisha na miaka mingine. Kwa mfano, hapo tu kwenda Shoppers pale tumeona TANROADS wamejenga lile daraja. Pale ilikuwa ni maeneo ya maafa, kila mwaka kuna nyumba fulani pale lazima tupate malalamiko, si mafuriko yametokea. Kwa hiyo mwaka huu tunajua eneo lile hatutegemei tena mafuriko kama utaalamu wa ujenzi ule ulienda sawa sawa. Lakini ukienda eneo la Kongwa pale Mtanana, ilikuwa ni kila mwaka kuna magari yanasimama na ngoja si mvua ipite na maji. Mwaka huu hatutegemei tena kwa sababu TANROADS wamesha tuwekea daraja pale. Lakini ukienda njia ya Iringa Road vile vile sehemu fulani pale si ni Fufu au wapi, nako kulikuwa na kila wakati mvua ikinyesha unaambia magari yamekaa masaa matatu na ngoja maji yapite. Mwaka huu tumeona barabara ile imeshanyanyuliwa, kwa hiyo tunategemea jambo hilo halitatokea. Lakini maeneo fulani mengine tumeona wenzetu wa TARURA nao wakijenga madaraja na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndio juhudi ambazo tunatamani tuzione sasa, ili tukiongea katika kikao hiki tujadiliane wapi kunaweza kukatokea, na sisi tujaribu kutafakari kutokana na hali ya hewa, mvua ikitokea wapi kutakuwa na madhara, kwa sababu tunaambiwa tujue matatizo kabla hayajatokea ili tuyazuie yasitokee. Kwa mfano mwaka jana, si mwaka huu kama itakuwa applicable, lakini kuna mfereji unaotoka hospitali huu huwa nao unaletaga madhara, si maji yanajaa wapi. Mwaka jana tukaambia na mtu nani tufungue, yani ulikuwa umejaa, tufungue kabla ya mvua. Kwa hiyo ndio maana dhana ya kikao hiki, ili tuweze kuzuia maeneo ambayo wananchi wanapata shida kila wakati, isiwe sasa ni dharura. Mwaka jana pale pale ilikuwa ni dharura, mwaka huu hatujabadili kitu dharura, ili tuanze kuchukua hatua kabla wakati ukifika tuwe tayari tumeshachukua tahadhari na wananchi wetu wakae kwa amani na utulivu.